Kiibada, lakini vizuri pia wakazingatia tahadhari za kiafya kwa mtoa huduma ambaye ni wachungaji na mashehe wetu, lakini pia kwa wanaoenda kwenye nyumba za ibada kuyazingatia yale yote ambayo ni tahadhari kwenye jambo hili kubwa ambao ni ugonjwa huu tulionao sasa wa upepo. Lakini eneo lingine ambalo ningehitaji kuizungumzia ni mikusanyiko. Ile mikusanyiko ambayo sio ya lazima, ni waombe wananchi wajiepushe nayo. Hali ya namna ambavyo ugonjwa huu unaendelea katika nchi yetu, katika maeneo mbalimbali. Dunia leo iko kwenye kiganja, tuko kwenye social media, tuko kwenye WhatsApp, tuko kwenye Twitter, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye radio, tuko kwenye TV, tuko kwenye Instagram. Kila mmoja anaona namna ambavyo katika familia zetu za mbali na za karibu, namna gani magnitude ya kuuguza, namna gani magnitude ya kupoteza. Kwa ni waombe kila mmoja achukue tahadhari. Unajilinda mwenyewe, lakini pia unailinda familia yako, unawalinda ulio karibu nao kwa kuchukua tahadhari na kuzingatia kwamba tahadhari zote za kiafya kwenye mambo makuu matatu: sanitizer, maji tiririka na barakoa, vinazingatiwa. Kwa niombe wanahabari muweze kusaidia kuwaelimisha Watanzania kwenye mkoa wetu wa Dodoma kuweza kuyazingatia hayo. Na la mwisho kabisa ni kwenye usafiri kwamba tutaomba sana magari yote yanayobeba abiria kwenye mkoa waweze kuwa na level seat. Hili tunairudia, tusingehitaji tufikie mahala pa kuadhibiana kwa sababu ya jambo tu dogo hili. Na abiria mwenyewe ukishaona kwamba watu wote wamekaa kwenye viti kwenye gari, subiri gari lingine. Tunayafanya haya yote kwa usalama wa wananchi wetu, usalama wa abiria wetu. Tunajua kuna vyombo mbalimbali vya usafiri bodaboda. Itakuwa ni jambo zuri bodaboda mkoa wa Dodoma akimpakia abiria mmoja, ni kwa faida yake mwenyewe kama dereva wa bodaboda, lakini kwa faida pia ya abiria mwenyewe. Tusingetamani tufike mahala pa kuadhibiana kwa nini umebeba mishikaki, lakini ningetamani kuona madereva wetu wa bodaboda wanakuwa na elimu pia huo uelewa kwamba mwisho wa siku tunafanya haya yote kwa ajili ya kujikinga, na tukimwomba Mungu kwamba jambo hili baada ya muda likipita tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dodoma waweze kuchukua tahadhari kubwa, lakini waviamini vituo na idara zetu za afya kwenye mkoa. Hospitali zipo zitumike kwa ajili ya kutoa taarifa, kwa ajili ya upimaji. Mtu asifanye hukumu ya mwili wake mwenyewe kwamba naona kwa dalili hizi mimi tayari na COVID, akaanza kujifukiza na kufanya vitu vingine. Nenda kwenye kituo cha afya, pata vipimo vya afya yako, utaambiwa dalili hizi zinaweza ikawa ni jambo hili na hatua za kuchukua kwa ajili ya kulikabili ni jambo hili. Kwa hiyo nasema tu kwamba niwaombe wana Dodoma, tuna vituo vya afya kwenye maeneo yetu ya kata, tuna zahanati kwenye maeneo yetu ya vijiji, tuna hospitali za wilaya kwenye maeneo yetu ya wilaya, tunayo hospitali ya mkoa, tunayo hospitali ya Benjamin Mkapa, tunayo sekta binafsi ambayo inatoa huduma kwenye eneo hili la afya. Tuzitumie kwa usahihi sana. Na kikubwa pia tuondoke kwenye hofu, tujiondoe kwenye hofu, hofu ya kudhani kwamba hospitali ya mkoa imefurika, hofu ya kudhani kwamba hospitali ya Benjamin Mkapa imefurika. Hapana, tuamini kwamba tuna fasiti zipo, na kama mtu akihitaji matibabu yatakayomlazimu kulaza kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa atalazwa na matibabu yatafanyika. Kwa mimi niwatoe hofu wana Dodoma kwamba hali yetu ni nzuri, na niwatie moyo madaktari, na sisi kama Watanzania tuendelee kuwatia moyo madaktari wetu na watoa huduma wote sekta ya afya, madaktari, wauguzi, wa teknolojia, wa famasia na watu wote kwenye sekta ya afya kwenye kipindi hiki ambacho wanatimiza jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba afya ya Mtanzania kwenye mkoa wa Dodoma inatunzwa na kulindwa, na sisi tujitahidi tuwalinde watoa huduma wetu kwa kutimiza yale masharti ambayo tunapaswa tuyachukulie kama tahadhari kinga tunapoenda kwenye maeneo ambayo ni ya utoaji wa huduma ya afya. Baada ya kuyasema, nawashukuru na naomba nimkaribishe mganga mkuu wa mkoa wetu, na pengine baada ya hapo.